Hii ni sauti ya mamlaka, langu jina Njiva Othman. Tuko maeneo ya Kaburi Moja na niko na Uchebe wa Young Africans. Uchebe, naona umepoa kwanza sana, umepoa, pengine ni matokeo Yanga kutokwenda hatua inayofuata kwa maana ya robo finali.
Lakini tumeshindwa kwenda kwa sababu ya fitina za Waarabu. Waarabu wametufanyia fitina, Yanga tumeshindwa kuendelea na hatua ya robo fainali. Tuna imani bado Yanga ni bora, imeonyesha uwezo mkubwa, ushindani ulioshiba, hadi wenyewe Waarabu wanaomba po, wanaamua kukaa kujadili, Yanga akienda robo fainali atatusumbua mbeleni, bora tumalizane naye mapema.
Huyu kio mdogo wangu,
Ndio maana AS FAR Rabat na National Al Ahly wakaamua kukaa kikao cha siri kutuondoa sisi Yanga. Zile ni fitina za mpira.
huyu mdogo wangu
Kwa hiyo Waarabu siku zote
eh,
nachoweza kusema, natangaza rasmi, timu zote za Tanzania Waarabu tusiwe nao urafiki hata
form six, form six.
Pengine
kidogo.
Kuna mwingine huyu dadangu.
mmejifunza nini juu ya moment ambayo imewatokea mpaka dakika za mwisho
Hiyo sasa mtangaza nani mtangazaji wa hapo
Nani?
mnashinda goli 3, lakini mmesikilizia mwenzio
Mimi mtu mkubwa basi
mama niko
aweze
mimi sitaki,
kwenye si
kushinda ili wewe uweze kwenda, kwa sababu kuna msemo umeibuka hivi karibuni,
sitaki, sitaki, hmm?
nataka kesho nioe.
tegemea cha nduguye hufa maskini. Labda mmejifunza nini?
Sitaki, sitaki. Sasa umeonga nini bwana, niache.
Sasa
Tumejifunza kwamba Waarabu ni
Nipo
sasa
wanafiki, hasa National Al Ahly ni mnafiki,
kazini, sitaki ona ya ajabu, sitaki.
yeah.
mnafiki, mnafiki mkubwa aliyepitiliza.
Kwa kuokota.
Aweze katuambia mimi na yeye tunataka tucheze fainali, alafu game ya mwisho
Piga kwa bosi.
Wote sasa.
anashindwa kufanya maamuzi.
Eh?
Huu ni unafiki. So nachoweza kusema, tukipata nafasi msimu ujao,
Ngoja niokotesha bana. Anani hujaniokotesha hiyo namba.
Nioteshe nini?
sio tukipata nafasi tena, yani sisi tunaenda kushiriki tena msimu ujao, tunaenda kuleta ushindani bora na kuhakikishia msimu ujao Yanga inaenda kuwa bora mara 100. Tunaenda kukutana na timu, ikiwezekana tupangwe na kundi hili. Yaani nachombea kundi hili tena msimu ujao tuwepo tena klabu bingwa tena tupangwe vile vile, tuwaonyeshe ukubwa wetu.
Mbona mwingine yule mwingine yule hapa dada.
Lakini wameibuka mashabiki wa Simba na
Si kwetu wazuri wazuri.
Wewe si mzuri.
wanachama mara baada ya kushindwa kwenu kufuzu, na wametoa kauli nyingi ikiwemo ya kwamba hakuna
Shamba. Huyu ashamaliza huyu.
Hiyo bado
mashindano ya CAF, hakuna timu ambayo inaweza kupeperusha vyema bendera ya Tanzania isipokuwa Simba.
anayesoma atasumbua sana. Atataka nimsomeshe.
Ikidrop
Una hela.
Shida
Simba ni
Sitaki.
mpango bwana wewe sina
kama anguko la pale Kongo TP
Sikupi.
hata mpango. Unajua kesho sifungi namba kwa sababu nitakuwa nimefunga.
Englebert Mazembe wa Lubumbashi, jinsi ambavyo wamedondoka kwenye mashindano ya CAF, hakuna klabu yoyote ambayo inaweza kupeperusha tena bendera ya
Sikupi. Hadi nikimaliza kufungua.
Acha mambo yako bwana.
kimataifa kwenye nchi
Sikupi.
Nataka tupange mipango
hiyo ya Kongo.
Mpango nini? Nyatu nige sikupi, sikupi.
Lakini vile vile Enyimba ilipodondoka katika nchi ya Algeria, vile vile
ili tujue kwetu tunakulaje.
Sikupi.
ndivyo ambavyo wanasema ikiteteleka Simba Sports
Naweza kufungulia kazi wewe unajua.
Sikupi, nishakugea na password ya wifi,
Club Tanzania, CAF hakuna timu ambayo
Acha
inatosha.
itawakilisha kutoka hapa nchini Tanzania.
hiyo hiyo haina muhimu hiyo.
Sina namba yake.
Pengine hili unalizungumzaje?
Hapo hapo
Inawezekana waliozungumza ni mashabiki wa
Sina.
unajua
Simba, sio?
Ndio maana
wewe fresh kukata
Na ukweli na uhakika uko hivi.
Wewe kisa umemwona mzuri una
tu kwa sababu sio
Ukisikiliza mashabiki wa Simba
nini
sikupi.
na ukaja ukasikiliza wamama wa Nyakyusa
na malengo nayo.
Sikupi.
wanavyolia msibani, hakuna utofauti.
Ni muhimu mpira sana sasa hivi.
Umenielewa? Huyu
Nataka nioe.
Wewe unaye mwanamke sikupi.
atazungumza huyu, huyu atazungumza hiki, huyu atazungumza hiki.
Wewe muone hapo.
Hata wamama wa Kinyakyusa wanavyolia msibani, umenielewa?
Sikupi, siku. Sije kamsumbua dada yangu mwezi.
Wanaimbaga kwa kupokezana na wanataja sifa za marehemu.
Pia mimi mstaarabu watu mkooni kwanza tumefunga.
Umenielewa? So mimi nachoweza kusema,
Swala mia mweza na nini?
Umweze kwanza.
ukisema Simba ndo role model wa mpira, yeye akipata
Umweze kwanza.
Mweza na nini?
anguko hakuna mwingine anaweza
Una hela mpa.
Hela.
katetea. Fainali ya kwanza ya shirikisho amecheza nani?
Young Africans.
Yeye wakati huo alikuwa wapi?
Sikiliza, huo msiba siku
Lakini akaja kujibu mapigwa.
Ngoja, yeye wakati huo alikuwa wapi?
atakuja mzuri. Nashangaa nipa hela yeye sasa.
Nakuuliza, alikuwa wapi?
Sikupi hadi hajaba sikupi.
Haya hivyo
Alikuwepo,
Alifika fainali?
acha
Sikupi, sikupi kisa
hakufika.
Sasa anavyosema yeye
anasoma, anasoma.
mia kwani asome, kwani anasoma darasa la saba
akifeli hakuna timu nyingine inaweza kufanya vizuri. Mimi nacheza fainali, yeye alikuwa wapi?
Tokanza upo sekondari nikuonyesha na hizo.
kwa ngapi?
Ashike adabu yake, awe na akili.
Form 3.
Tunamkomaza kwenye mpira.
Mkubwa huyo.
Sikupi bado hajavunja ungo.
Sisi tunarudi, tumetoka kucheza shirikisho
Sasa namvujisha mimi ungo.
Segedi.
fainali, tunatolewa kwa aggregate ya goli la nyumbani, yani kwa kanuni ambazo hata Infantino rais wa FIFA alikataa hizi kanuni za kihuni za kitapeli zinazoendelea kutumika Afrika hii.
Yaani leo pati, yani
Simba wakati huo yuko anapalilia viazi huko, umenielewa? Tunarudi kutoka kule tunacheza robo fainali ya klabu bingwa, tunaenda kutolewa kwa figisu Mamelodi pale Sundowns za South Africa. Yana iweza hayo mapigo anaweza kajibu hayo. Yeye anatoka kucheza shirikisho fainali, kichwa cha mwendawazimu kilichokosa maarifa hiki. Umenielewa? Unarudi kutafuta tena mafanikio kwenye lami, kaa umechora sehemu gani? Ana akili sawa sawa huyu, hebu atulize mshono kwanza tuachie sio. Ngoja nikwambie, mimi leo Njiva nakupa ukweli hapa.
Kama kuna mwenda wazimu ambaye amesimama akaona naongea point, namwambia leo namjibu hapa.
Njivo.
Umenielewa? Ametoka ni mtu kama kweli kufeli, amefeli. Msimu jana katoka kucheza fainali ya shirikisho, uongo kweli?
Kweli.
Wote tuliona Mwamposa alivyojitoa, akaacha kuhudumia kanisa lake, kaenda kuihudumia Simba, anafika fainali, uongo kweli?
Aha. Kweli kabisa.
Simba anashindwa kupeleka fungu la 10 kwa Mwamposa. Simba anarudi anaambiwa mtavuna mlicho.
Mlichopanda.
Msimu huu ameishia wapi?
Makundi
Mechi tatu goli ngapi? Na pointi ngapi?
pointi 5.
Mechi tatu nizungumzie hapa. Timu gani Afrika hii au Tanzania hii iliyoicheza mechi tatu bila point zaidi ya Simba?
Lakini wote mmeshia hapo hapo.
Acha mambo yako.
Lakini hamjasonga bwana.
Nisikilize jambo moja, ngoja.
Wanasema
Kundi alilopangwa Yanga na kundi alilokuwa amepangwa Simba. Umeelewa? Yanga kama huko amevuna alama 8. Je, jiulize angekuwa kwenye kundi alilopangwa Simba, hesabu za kipaua unazijua?
Ndio.
Tungeenda kutafuta kipaua au kitako kwenye kundi la Simba, sisi tungekuwa na alama ngapi? Tafuta hiyo.
Lakini Uchebe, mlipofikisha alama 4 mkarelax zaidi, mkasema kundi letu ni jepesi, tunasonga mbele. Mara baada ya mchaka mchaka mechi iliyotoka kuisha, tunaona hoi hai, mmeoga hamjaenda. Wote na Simba ni hali moja kwamba wote hamjasonga hatua ya robo finali.
Kisema hali moja, mwandishi unakuwa unatukosea.
Kwa nini sasa?
Watu wa mpira wa Tanzania. Leo Yanga kwenye kundi amevuna alama ngapi?
7 8 8
Alama 8.
Simba amevuna alama ngapi?
5
5.
Yuko nafasi ya ngapi kwenye kundi lake?
Nafasi ya mwisho.
Yanga yuko nafasi ya ngapi kwenye kundi lake?
3
Kwa mjibu wa renki za CAF au kwa utaratibu wa CAF, Yanga sasa amevuna alama ngapi msimu huu?
35 jumla.
Msimu huu ukiwa nafasi ya tatu umevuna alama ngapi?
Msimu huu alama ngapi?
2. 2 mara 5 ni ngapi kwa miaka 5?
2 mara 5 10.
Umenielewa vizuri? Leo unanifananishaje na Simba? Simba ukiwa kwenye kundi klabu bingwa nafasi ya mwisho unavuna alama hii 1 mara 5 ni ngapi?
1.
Lakini wanasema
Tunafanana hapo? Niambie, tunafanana?
Uchebe, lakini wanasema robo wanaweza kuingia wenyewe tu. Hilo robo mnaowaita mwaka robo, ninyi hamwezi kuthubutu kuingiza mguu
Yanga amecheza robo finali hajacheza?
mara moja kwenye mara tatu.
Ngoja nakuuliza. Yanga amecheza hajacheza?
Kacheza.
Umenielewa?
Lakini wao ni zaidi.
Je, tunakuja kujiuliza swali la msingi. Simba kundi ambalo alilokuwa amepangwa amevuna alama 5. Angepangwa kwenye kundi la Yanga angevuna alama ngapi?
Huenda angevuna zote.
Wewe vipi? Yaani nyama ya steki amewekewa pale. Steki mtupu ameshindwa kula. Steki tupu, naomba nielewe. Steki tupu ameshindwa. Angepewa nyama yenye mfupa.
Lakini Uchebe, tukubaliane na neno hili, Yanga ni uzembe wenu nyewe wenyewe kusonga hatua inayofuata.
Mpira umeamua.
Kivipi?
Umeamua. Umenielewa?
Sio mipango.
Lakini ndani yake kuna fitina za Waarabu.
Umeshasema mpira na sio mipango.
Umeamua. Mpira umeamua jambo la kwanza kwamba Yanga amevuna alama 8.
Waarabu wanaingiaje sasa hapo?
Umenielewa? Lakini ndani yake kuna fitina za Waarabu.
Fitna zipi? Kama zipi? Wewe ulikuwa unacheza na nani?
Na Jessica Bidi nikashinda.
Jessica Bibi ndo amekufanyia fitna. Ndo amekufanyia fitna.
National Rally ni mnafiki.
Unafiki wake upo wapi?
Ametunafikia Watanzania
Kwa nini?
Kwa hiyo mlishaongea naye,
kwamba tunaenda kucheza fainali na yeye, wakati anaenda kumlegezea kamba FAR Rabat. Ni unafiki.
kwa hiyo
Mambo yalikuwa magumu, kila kipiga goma zinakula mtu.
Wewe zile zilikuwa nyepesi kabisa.
Amna ngoma ingii.
Yaani ngoja, National Rally leo anaenda kucheza mpira wa Simba wa ovyo kila nyumbani.
National mwenyewe ni mbovu.
Ameonyesha udhaifu na ameogopa. Tulimwambia umetufunga makundi.
Lakini mtegemea cha nduguye ufa maskini.
Mimi sikutegemea yeye.
Ulipaswa kupita mwenyewe, si kwa mgongo wa National.
Mimi niseme hivi, nimeyachukua madhaifu yote tuliyoyakuta. Hii imekuwa ni funzo kwetu. Tunaomba kundi hili lirudi tena msimu ujao, lirudi tena msimu ujao.
Kundi hili
mnawataka
unamtaka nani kwenye hili kundi?
Nalitaka hili kundi tena,
Unamtamani National, unamuweza?
namtamani mpaka kesho, mpaka kesho, National Rally mpaka kesho.
Unamtamani nani? Lakini amekuja hapo umeshindwa kumfunga.
Nilimfunga goli, yeye akaja akachomoa.
na mna historia ngumu sana kwake. Kila mnapokutana Benjamin Mkapa, nyewe ushindi mmepata mara hii moja, goli la nani Cannavaro.
Kwa Benjamin Mkapa, bao la kichwa la Cannavaro ndio lililowahakikishia Young Africans kushinda mbele ya Al Ahly pale Misri. Lakini licha ya hapo, Young Africans hamjawahi kushinda Benjamin Mkapa tangu miaka hiyo. Na unasemaje, unaweza unamtamani tena Al Ahly wakati yeye ndo mbabe kwako?
Nimejipanga vizuri tena.
Ha?
Umenielewa? Namna ya kukabiliana na adui yako ni kumsoma mbinu za mpinzani wako. Mimi nimeshaona mpinzani wangu alikuwa amenizidi wapi. Nimefanyia marekebisho na niko tayari na mtamani tena national yao.